Nitumie nafasi hii kwa kweli kuwapa pole sana mama yangu Mama Kipenka pale na bibi na familia nzima. Niwape pole sana wachungaji, kianzia na baba askofu ambaye maisha ya huyu baba yetu hapa yamewagusa katika safari yenu ya Injili. Nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mwigulu. Juzi alipokuwa ananiambia nenda kaniwakilishe kwenye msiba wa Mzee Kipenka, nilijiuliza mara 1000. Jamani, mimi natoka Katavi. Sasa nikawa najiuliza hili limeingiaje hapa? Na alipoona kama na sita akamuita waziri wangu akasema naomba huyu bwana niwakilishe kwenye msiba huu. Kwa kweli leo nafarijika kuwa kwenye mikono hii, mikono salama ya wachungaji karibu 20 na zaidi huko 50, mikono salama ya waheshimiwa majaji, lakini na wanaombolezaji wote. Mheshimiwa Mwigulu anatoa pole nyingi sana kwa familia na ameondokewa kwa maelezo yake na mtu muhimu sana ambaye kilikuwa kiungo cha maendeleo ya kina Mpanda. Walikuwa wanazungumza kila wakati, lakini leo nilikuwa naona kumbe kila kitu kina mwanzo wake. Historia ya maisha ya huyu baba ndiyo iliyokwenda kutengeneza maisha yake huko juu. Katoka kwenye mikono salama iliyomlea kwa maadili, na kwa kweli mchango wake kwa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mkubwa sana. Lakini serikali bado itaendelea kumkumbuka baba huyu kwa michango yake ya hali na mali. Alijikana akiwa duniani kama ambavyo historia inatuonyesha. Kikubwa kwenye familia, familia mtulie kabisa wakati wa pito hili. Wakati wa pito hili mtulie, msiwe na haraka katika kukusanya mali za marehemu, si nini nini nini. Mara nyingi kumekuwa na utata mkubwa sana. Kipindi hiki huwa kina mambo mengi. Mwenyezi Mungu akawatie nguvu tu, mtulie, mlimalize. Nimeona baba na watoto wanne, lakini watoto popote walipo wasisahau kwamba mwenza wa Mzee Kipenka bado yupo.